Kamishna wa Polisi Zanzibar Hamadi Hamis Hamadi amesema tatizo la mmomonyoko wa maadili katika jamii ndio sababu ya kuwepo kwa vitendo vya udhalilishaji. Ameyasema hayo huko katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba alipokuwa akizungumza na wananchi wa shehia ya Pangani na Mchanga Mdogo alipokuwa katika ziara ya kikazi katika kisiwa cha Pemba. Amesema licha ya jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na janga hilo, bado jamii haijataka kubadilika. Hivyo amewaasa wazazi kutoa malezi bora kwa watoto na kuwaeleza ukweli kuhusiana na masuala ya udhalilishaji bila kuonea aibu.
Imezidi. Manake mpaka wazazi wanawatendea vitendo vya ovyo watoto wao waliowazaa wao wenyewe. Serikali ikaona ianzishe mahakama maalum kwa ajili ya kuyashughulikia matatizo haya, lakini bado matatizo hayajapungua, ndio kwanza yanaongezeka. Sasa kwa hiyo serikali inatimiza wajibu wake, halafu na wewe mzazi au mlezi utimize wajibu wako. Na ndio maana mimi nikasema kwamba nitaendelea kubaki na msimamo wa kwangu kwamba liwe ni tatizo la udhalilishaji, ni tatizo la kwenu, mpende msipende, ni tatizo la kwenu, kwa sababu kama hawa watoto mtawatunza vizuri, hawa hawatofanyiwa udhalilishaji, watakataa. Kwa nini watoto wa kike msikatae kudhalilishwa? Sasa tamaa ya mara moja, ipi bora? Wewe unakwenda shule, unakwenda skuli, anakuja mtu ambaye hataki kwenda skuli, anakushawishi, unashawishika, wakati unajua kabisa kwamba una jukumu la skuli. Unategemea kitu gani? Hivi ikishabainika kwamba wewe ulifanyiwa kitendo hicho, huyo mume labda awe ametoka sijui wapi, sijui hapa hapa, kweli kuna mtu ambaye atakubali kumuoa huyo mtoto ambaye kafanyiwa kitendo hicho? Na wauliza nyie watu, kuna mtu ambaye atakubali kukuoa wewe? Sasa kwa nini mnakuwa rahisi kukubali? Eh? Kwa nini mnakubali? Mbona hamna majibu? Sasa niseme kwamba swala hili, wazee wenzangu, wazazi wenzangu, wazee na wazazi wenzangu, hebu tuwasaidie hawa watoto, tukae nao, tusiwafiche haya mambo, tuwaambie athari za haya mambo ambayo wanajiingiza nayo, halafu tuwapunguzie vishawishi. Hizo simu.
Kwa upande wao wananchi wa shehia hizo wameiomba serikali iangalie upya sheria ya udhalilishaji ili kuweza kuondoa janga hilo.
Msaidie, lakini hasaidiwi kutokana na hali hizo. Hukumu kuwa zinatoka kwa upande mmoja, zinatoka hukumu hizi kwa wanaume tu, wanawake hawapewi hukumu yoyote. Kwa hivyo tunachokitaka kikubwa, tunataka hukumu zitoke kwa pande zote mbili, mwanamke na mwanamume atakapolitenda kosa wote wahukumiwe, ambapo kama hakutatokezea hukumu hizi itakuwa siku zote itakuwa hukumu ni kwa wanaume tu, wanawake bado tutaendelea na.